Kampuni hii ya Motisun Group imewekeza katika sekta za viwanda kwa kuwa na viwanda mbalimbali vya vifaa vya ujenzi vyenye chapa ya Kiboko ikiwemo mabati, nondo, tanki za kuhifadhia maji na rangi. Aidha, pia imewekeza katika sekta ya hoteli katika jiji la Dar es Salaam na Zanzibar, na hivi sasa inaanza taratibu za ujenzi wa hoteli ya kisasa makao makuu ya nchi mjini Dodoma, kuitikia wito wa kuwekeza Dodoma. Pamoja na uwekezaji huo wa ndani ya nchi, pia tumewekeza katika nchi za Uganda, Zambia na Msumbiji. Mheshimiwa Rais, katika kuitikia wito wa kauli yako ya Tanzania ya viwanda, Motisun Group katika awamu hii ya tano tayari tumejenga viwanda vinne. Viwanda viwili vikiwa vya mabati ya kisasa jijini Dar es Salaam, kiwanda cha Sayona Fruits Limited kilichopo kijijini Mboga wilayani Bagamoyo, ambacho wewe Mheshimiwa Rais uliweka jiwe la msingi mnamo tarehe 22 Juni mwaka huu, ambacho ujenzi wake umefikia 90%, pamoja na kiwanda cha Sayona Mwanza ambacho umekizindua rasmi leo. Aidha, mwakani tunatarajia kuanza ujenzi wa kiwanda kingine cha vinywaji baridi cha Sayona mkoani Mbeya pamoja na Sayona Moshi. Matarajio yetu ni mwaka 2019 uweze kutufungulia viwanda vinne. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa mradi huu wa kiwanda cha vinywaji baridi hapa Nyakato Mwanza ulianza mwishoni mwa mwaka 2015 na umegharimu kiasi cha dola za Kimarekani milioni 5.25 hadi kukamilika kwake. Mpaka sasa ujenzi umekamilika kwa 100% na tupo tayari kwa uzalishaji wa maji na soda, ambapo mitambo tuliyofunga ni minne yenye uwezo wa kuzalisha chupa 300 kwa kila dakika kwa kila mtambo mmoja, huku kwa upande wa maji ikiwa ni mitambo miwili yenye kuzalisha chupa 100 kwa dakika katika ujazo tofauti kila mmoja kama ulivyoona. Aidha, kutokana na kuwepo kwa kiwanda cha juisi cha matunda kilichopo Bagamoyo mkoani Pwani kitakachozalisha tani 300 kwa siku na matunda ambayo tutakayonunua nchi nzima, kiwanda hiki pia kitazalisha juisi kutokana na bidhaa itakayotoka kule Sayona Mboga. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa ajira, kiwanda hiki kimeajiri wafanyakazi 200 sambamba na wafanyakazi wengine wa ajira za muda kutegemeana na hali ya uzalishaji watakaofikia 300. Na ajira hizo tunatoa kipaumbele kwa wananchi wa maeneo haya.
Sera ya viwanda tunakokwenda ni nzuri. Ukiona hii kiwanda tumejenga katika mwaka moja na kufunga kama mwaka mmoja unusu tumeweza kuzalisha. Na mkuu wetu wa mkoa ni mchapakazi, nisiwe mnafiki, ni mchapakazi, ana msaada kwa wawekezaji na wananchi kwa jumla. Ameweza kusaidia kusajili kiwanda hii na vifaa vyake, ndio maana tumeweza kuajiri watu 200 ambao unaona leo wamepata riziki yao. Na Mheshimiwa Rais, kama nilivyokutembeza ndani, nimesema mwaka wa kesho kufika Juni utakuwa na ufunguzi 5 nyingine. Moja Sayona Fruits Mboga, Sayona Foods Dar es Salaam, halafu Kiboko Pre-Painted Sheet Dar es Salaam, Kiboko Steel Company Dar es Salaam, Kiboko Puff Panel Dar es Salaam. Sisi kama Motisun hatuna biashara ya kuuza karanga au keki. Kazi yetu ni viwanda, na tutakunga mkono katika jitihada ya kuweka Tanzania viwanda.
Kuna watu wanadai nchini kwetu watu wanakimbia. Sisi huku Mwanza labda kama wanakimbia kwingine, Mwanza wanakimbilia, na tuna wawekezaji chungu mzima, tunajaribu kuwasaidia ili kupata ardhi waweke viwanda. Kwa hiyo ni ushahidi tosha, mazingira sasa ni mwafaka na wawekezaji wengi wanakuja kuliko watu wengine wasiotutakia mema wanavyotaka kupotosha.
Ahakikisha anawalipa mishahara itakayowafanya muishi vizuri na familia zenu, na haya ndiyo maendeleo. Na mimi nina uhakika hata na wewe utapata thawabu kwa wananchi hawa, kwa sababu kama umeajiri 200, maana yake kila mmoja, na hasa sisi Wasukuma na Wakurya na Wajita wa huku, ukiona umeajiri mmoja, maana yake kuna familia ya watu watano huku, kwa sababu hata kuoa hatuzuiliwi kuoa hata watano. Nasema uongo ndugu zangu? Hiyo ndiyo hali halisi. Kwa hiyo ukiwapa mishahara mizuri, ujue kuna watu wengi zaidi ya 10 kule wanafaidi na mshahara wako. Kwa hiyo utaombewa vizuri. Lakini napenda kukushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa juhudi hizi unazozichukua. Mwanza ilikuwa ni sehemu ya viwanda.
Mwanza ilikuwa ni sehemu ya viwanda. Baadaye viwanda vyote vikawa vinakufa tu. Hata Mwatex iko pale inafanya kazi chini ya kiwango cha 10%. Tulikuwa na Pamba Engineering, tulikuwa na DM Investment, tulikuwa, unaweza ukazungumza kila mahali, lakini inawezekana sisi serikali au inawezekana kuna mahali tulifanya makosa na hatuhitaji kumlaumu mtu yoyote, lakini pia si wakati mwafaka wa kuendelea na makosa tuliyoyafanya. Kwa hiyo ni lazima tuhamasishe, na ndiyo maana katika awamu yangu ya 5 nimesema ndugu zangu, ni lazima Tanzania iwe ya viwanda. Tumechoka Watanzania kukosa ajira, haiwezekani. Tuna kila kitu, lakini pia tuko na watajiri wengi hapa Tanzania. Bahati mbaya walikuwa wanakimbia wanakwenda kuzificha hela zao kule, wengine wanazichimbia kwenye mashimo. Ni vizuri wewe umefanya kazi nzuri ya kuweka investment hapa, hongera sana.